Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer simlamsani kwa lamsa Kiislamu baada ya ramsa, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumungira rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vino haluse simneterani dua ya kudaha kumhamisha adui wako. Kumhamisha adui wako agaluke ni jirani, agaluke ni mfanya biashara mnyao ambaye akukuletera athari mwe kazi yako au mwe familia yako, jinsi ya kudaha kumsamiza. Ila somo jamanye kwa sababu ya hasad. Jamanya kwa kulipiza kisasi hicho kwa haki. Kaneva inagaluka kwamba hauna haki ya kumsamiza. Iyo dua hiyo ni kwiye umwenye. Kaneva hauna haki ya kumsamiza, idua hiyo ni kwiye umwenye. Na chimogohe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chijamanye kisasi penye haki. Inshallah hizi aya zenyewe zikungwa zisomwe hano ni aya 7. Ongo hasomigwe aya 7 na kila imwenga chirudie mara 21. Hizi aya zenyewe ni zihi. Aya ya kwanza ni Suratul Dukhan aya ya 24. Ya kaidi pia niyo yo Dukhan aya ya 25 ambaye zino zitongerezana 24 na 25. Baada yaho chaita Suratul Qamar. Suratul Qamar chaita aya ya 7. Chaisoma mara 21. Alafu cheza kuita aya ya 46. Chisome mara 21. Alafu cheza kuita Suratul Yunus. Suratul Yunus aya ya 45. Pia chisome mara 21. Alafu cheza Suratul Mudaththir aya ya 50 na aya ya 51, ambaye idua yetu chaikomerezezaho baada ya aho na kabla ya kisomo chako wongwa ujamanye dua na nia, ujere nia iyo ukujamanyeza. Na masiku ya kudaha kujamanya idua ino au dua zikufanana na ino, ambaye dua za mashambulizi ni siku da dhohari au siku da mirhi. Siku ya dhohari ni siku ya Jumamosi au Septi. Siku ya mirhi ni siku ya Jumanne au Talatha. Inshallah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.